Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mashambulio ya anga ya gonga mji wa nne kwa ukubwa Ukraine wa Dnipro, huku majeshi ya Urusi yakisonga mbele kuchukua maeneo mapya. Mzozo Ulaya, maumivu Afrika. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wasababisha mtikisiko katika uchumi wa mataifa barani Afrika.
Sasa kama vita imetokea Ukraine, sijui kama ni mashamba tutauza hapa ama tutoroke ama tufukuze wafanyikazi wetu, sijui tunaenda wapi, hatujui tunaelekea wapi.
Na katika habari za michezo usiku huu, mashabiki wa Chelsea watakiwa kuacha kuimba jina la mmiliki wa klabu hiyo ambaye mali zake zimepigwa tanji kutokana na mzozo wa Ukraine. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vikosi vya Urusi vimeeneza zaidi mashambulizi yake kwa kushambulia kwa makombora na kwa njia ya anga miji kadhaa ambayo hata haipo karibu na mstari wa mbele. Baadhi ya miji hiyo ndio imeshambuliwa kwa mara ya kwanza kabisa tangu Urusi kuvamia Ukraine. Urusi inasema imevishambulia viwanja vya ndege za kijeshi katika mji wa Lutsk na Ivano-Frankivsk. Katikati ya Ukraine, mashambulio matatu ya anga yamepiga maeneo ya raia mjini Dnipro, mji ambapo awali umekuwa ukionekana kama ni salama kabisa kwa watu wanaokimbia mashambulizi ya Urusi. Hii leo kwa mara nyingine tena mikondo salama ya kibinadamu imefunguliwa ili kuwaruhusu raia kuondoka, lakini mengi ya maeneo hayo hatua ya kusitisha mapigano iliparaganyika ghafla. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hivi sasa ni zaidi ya watu milioni 2 wamekimbia kutoka Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi, na watu wengine milioni 2 wamepoteza makazi yao ndani ya nchi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya mkutano wa dharura kufuatia ombi la Urusi kujadili madai ya Urusi kwamba Marekani inaunga mkono utengenezaji wa silaha za kemikali nchini Ukraine. Marekani imeyataja madai hayo kuwa ni kichekesho na ni ya uongo na kwamba Urusi inataka tu sababu ya kutumia silaha kama hizo. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pia amejibu madai hayo ya Urusi.
Меня это очень беспокоит, потому что не единожды мы убеждались уже.
Haya yananitia wasiwasi sana kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tukishawishika kwamba ikiwa unataka kujua mipango ya Urusi ni ipi, basi angalia kile ambacho Urusi inawashutumu wengine.
Хочешь узнать о планах России, посмотри, в чем Россия обвиняет других. Послушайте, что еще вы нам приготовили? Куда ударите химическим оружием?
Je, umetupangia nini mengine?
По роддому в Мариуполе, по церкви в Харькове, по детской больнице Охматдет или по лабораториям, большинство из которых осталось еще советских.
Je, utazitumia wapi silaha zako za kemikali? Katika hospitali ya wazazi Mariupol, kanisani huko Kharkiv?
Rais wa Ukraine huyo Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema vikosi vya Urusi havijapata maendeleo makubwa, lakini watafanya tena mashambulizi mengine hivi karibuni, huku waziri wa ulinzi wa Urusi akisisitiza kuwa hatua ya kijeshi ya Urusi inaendelea kama ilivyopangwa. Mwandishi wa BBC James Waterhouse ameandaa taarifa hii inayosomwa kwako na Ezekiel Kamwaga.
Baada ya upinzani mkali, mji wa Dnipro umeangukia kwa Warusi. Makombora matatu, mamlaka zikisema, yakiharibu kiwanda cha viatu, makazi na shule ya watoto. Urusi inatanua wigo wa mashambulizi. Milipuko inaangaza mji wa Lutsk kaskazini magharibi, na walau watu wanne wameuawa na mashambulizi zaidi katika mji wa Ivano-Frankivsk. Urusi inadai mashambulizi yamelenga kambi za kijeshi. Unakumbuka msafara ule wa maili 60 wa magari ya kivita ya Urusi? Kwa siku kadhaa ilionekana kama umekwama, lakini sasa picha za angani zinaonyesha magari ya kivita na wanajeshi yanasonga mbele kwa kusambaa, yakibeba silaha nzito kuelekea miji ya jirani. Wakuu wa vikosi vya Ukraine wanadhani kwamba picha hizo ni uthibitisho kwamba Russia sasa inajiandaa kufanya shambulizi kubwa katika mji wa Kiev. Asubuhi hii tayari shambulizi moja la kombora limefanywa mashariki mwa mji huo. Watu 6 wamejeruhiwa kwenye eneo la Baryshevka. Kwa wale wanaoweza, juhudi za kukimbia vita kwenye mji huo mkuu zinaendelea. Mwandishi wa BBC James Waterhouse ambaye yuko Kiev anasema wengi wa wale walioshindwa kuondoka au kuamua kubaki ni wazee. Foleni hii ni kwenye jengo la manispaa ambako serikali inatoa nguo na chakula kwa wanaobaki. Wengi wana wasiwasi na tayari wana maisha magumu kwa sababu wanaowategemea tayari wamekimbilia ukimbizini.
Serikali imetupa pensheni yetu na hivyo tunaweza kununua chakula. Huu ni msaada mkubwa sana hasa kwetu sisi wazee.
Mjini Kharkiv mabomu yanazidi kupigwa. Watu wanajikinga kwenye vituo vya treni. Maelfu ya watu wamehamishwa kutoka makazi yao kwa kusimamishwa kwa muda wa mapigano. Matarajio ni kwamba usitishaji huo wa mashambulizi utaendelea ili watu zaidi wakimbie.
Tutafanya ubinadamu kuruhusu wanaotaka kukimbia vita waondoke. Wale wa mji wa Mariupol na Donetsk watapaswa kupita njia ya mji wa Zaporizhia. Njia italindwa vizuri na mabomu ya kutegeshwa yataondolewa. Msafara mabasi ya kubeba watu utaondoka kutoka mji wa Zaporizhia na Mariupol. Tunatarajia kuanza leo.
Hata hivyo, taasisi ya Msalaba Mwekundu imesema hadi sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa kusaidiwa kutoka Mariupol. Watu wameishiwa chakula na maji, kifo kiko mlangoni kwao. Wakati vita sasa ikiwa inasambaa katika maeneo mengi ya Ukraine, uwezekano wanaotaka kukimbia sasa unazidi kuwa finyu. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na mzozo wote wa Ukraine na Urusi unaweza kuwapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi bbc.com/Swahili. Utaona kila kinachoendelea huko. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Cyril Ramaphosa amesema Afrika Kusini imeombwa kuchukua jukumu la kupatanisha mzozo baina ya Urusi na Ukraine. Bwana Ramaphosa hakusema nani hasa amemwomba kuchukua jukumu hilo, lakini amesema amezungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin jana na kumsihi kujaribu kutafuta suluhisho la mzozo uliopo. Bwana Ramaphosa pia kupitia Twitter amesema Rais Putin anaupenda mkabala wa mizani wa Afrika Kusini na kwamba Afrika Kusini bado itajaribu kuendelea kuwa na uhusiano wa baina ya nchi mbili za Urusi na pia Ukraine. Ofisi ya rais bado haijatoa taarifa yake juu ya jambo hili. Mazishi ya pamoja yamefanywa ya waathiriwa wa mlipuko mkubwa uliowaua watu 13 kusini mwa Ghana mwezi Januari. Kwa mujibu wa maelezo ya polisi, mlipuko huo ulitokea wakati gari moja lililokuwa limejaa shehena za baruti zinazotumiwa kuchimba madini migodini lilipogongana na pikipiki. Jumuiya nzima iliangamizwa na mlipuko huo na zaidi ya watu 1,000 walipoteza makazi yao. Wizara ya Afya ya Kenya imedokeza juu ya mipango ya kuangalia tena hatua za COVID-19. Kenya kwa sasa inasema kiwango cha maambukizi ya COVID kiko chini na inaelekea kuna kinga kwa jamii. Wizara imenukuliwa na vyombo vya habari nchini humo ikisema serikali inatarajia kulegeza baadhi ya sheria za COVID-19 ikiwa ni pamoja na uvaaji wa lazima wa barakoa. Na matangazo yetu haya unaweza pia kuyapata mubashara kupitia YouTube, hali kadhalika yapo mubashara kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Mzozo wa Urusi na Ukraine umesababisha mamilioni ya watu kukimbia taifa la Ukraine kutafuta hifadhi. Mamilioni hayo ni miongoni mwa Waafrika ambao walikuwa wakisoma katika nchi ya Ukraine. Wengi wametoka nchi hiyo kupitia Poland, lakini wengine wamepitia katika taifa la Hungary. Na katika nchi ya Hungary, katika mji wa Budapest, mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Gideon Ong angekuwa akishirikiana na kanisa la Pentekoste kutoa makazi na chakula kwa wanafunzi mbalimbali kutoka mataifa ya Afrika yakiwemo Tanzania, Uganda, Ghana, Nigeria na Angola ambao wanakimbia machafuko nchini Ukraine. Tumsikilize.
Unfortunately, most of the students I've spoken with tell stories that they've been turned away at the Polish border, and a lot of them now have arrived in Budapest. So what we do as a church is to try and support each and every refugee student that has arrived.
Kwa bahati mbaya, wanafunzi wengi niliozungumza nao wananiambia kuwa walipofika katika mpaka wa Poland hawakuruhusiwa kuingia.
We place them in housing, we give them food, provide personal essentials like soap, deodorant, undergarments,
Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiwasili hapa Budapest. Tunachokifanya hapa ni kuwasaidia kila mwanafunzi mkimbizi anayewasili kwa kuwapa makazi, chakula, kuwapa vifaa muhimu vya kujihudumia kama sabuni, manukato, nguo nzito, kwa sababu kuna baridi, taulo na vitu kama hivyo.
thick clothing because it's cold here, and towels and things like that. All personal necessities to help them
Yaani vile vitu muhimu vitakavyowasaidia kupumzika baada ya safari ndefu.
try and find a place here, a safe haven for them to recover from the journey.
Imekuwa ni changamoto kwa wengi kufika hapa, na baadhi wametumia siku 5 hadi 7 kufika Budapest. Kwa hiyo wanawasili wakiwa na njaa kali na wakiwa wamechoka.
Most of them have found it difficult to get here. Some have taken between 5 and 7 days to get out and into Budapest, so they arrive really hungry, frail, and exhausted. What our volunteer work does is to help them situate themselves here And what we also do
Kitu ambacho watu wetu wanaojitolea wanafanya ni kuwasaidia wanafunzi wazoee maisha ya hapa, na pia tunajaribu kushirikiana na balozi mbalimbali ili kutafuta njia ya kuwarudisha kwenye nchi zao kama wanataka kufanya hivyo. Kwa wale watakaotaka kubaki hapa Hungary na kuendelea na masomo, basi tunawasaidia kwa kuwasiliana na vyuo vya hapa kuona kama wanaweza kuwapatia nafasi, na pia tunawasiliana na serikali ya hapa ili kutafuta njia nzuri ya kuwasaidia katika wakati huu mgumu.
government to see what we can do as much as we can to provide the best possible outcome for them in this time of need.
Gideon Ong huyo akiwa Budapest. Na pia tumeweza kuzungumza na Faraja Gonelimali, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wanafunzi wa Kitanzania, yupo mjini Budapest nchini Hungary na anatueleza hali ilivyo.
Mpaka sasa tumekwisha kupokea jumla ya wanafunzi 165. Wanafunzi hawa tuliwapokea katika magrupu mawili. Grupu la kwanza lipatao wanafunzi 61 tuliwapokea kutoka katika miji ya Kiev, Kharkiv na maeneo mengine ya Ukraine. Hawa tuliwapokea kuanzia tarehe 27 mwezi wa pili mpaka kufikia tarehe 7 mwezi huu. Grupu la pili ni wanafunzi waliotoka katika miji ya Sumy. Wanafunzi hawa ikumbuke kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuondoka kutoka katika mji wa Sumy. Tumewapokea jumla ya wanafunzi 104 kutoka mji huo na wanafunzi wapatao 30 bado wako njiani. Habari nzuri ni kwamba wameshavuka kutoka Ukraine, wako upande wa Hungary, lakini tutawapokea muda wowote katika mji wa Budapest. Wanafunzi waliorejea nyumbani mpaka sasa kwa ujumla wao ni wanafunzi 80 na wanafunzi wapatao 85 bado tunao hapa Budapest pamoja na wengine watakaoongezeka hao 30 walioko njiani. Sisi kama wanafunzi wa Kitanzania tulioko hapa hatukusubiri mpaka serikali ije ndipo tuanze kuwahudumia wenzetu. Kwa the moment tulivyosikia kwamba kuna vita na tukaona kwamba miongoni mwa route za wanafunzi kuondoka itakuwa ni Hungary, basi sisi tulijipanga kwa kuhakikisha kwamba tunawapokea wenzetu na wanakuwa katika mazingira mazuri na salama. Serikali iliweza kuingia baadaye ambapo walimtuma afisa wao ambaye alikuja kushirikiana na sisi, lakini baadaye pia balozi mwenyewe alifika na tuliweza kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa wenzetu.
Faraja Gonelimali huyo. Na athari za kiuchumi za Urusi kuivamia kivita Ukraine zimeshuhudiwa ulimwenguni kote ikiwemo barani Afrika. Urusi na Ukraine ndio wauzaji wakubwa wa ngano na mahindi duniani, asilimia 40 ambayo hupelekwa Afrika. Ongezeko la gharama ya vyakula na mfumuko wa bei na bidhaa pamoja na hali mbaya ya ukame imeshuhudiwa katika miongo kadhaa Afrika na kuleta matatizo. Bidhaa pia kutoka Afrika zinazouzwa nje nazo zimeathirika, huku wakulima na wakuzaji wakishindwa kuuza mazao katika masoko ya Urusi na Ukraine. Emmanuel Igunza anatueleza zaidi kutoka Kenya.
Ni maelfu ya kilomita kutoka mstari wa kwanza wa vita nchini Ukraine, lakini hapa katika nyanda za juu za eneo la Murang'a athari ni dhahiri kabisa. Kenya ni mojawapo ya wauzaji wakubwa wa majani chai kwa mataifa ya Urusi na Ukraine. Mwaka jana tu iliuza dola milioni 50 kwa mataifa hayo mawili. Wakulima kama Samuel Mushiri wameshuhudia kupungua kwa agizo la zao lao kutoka Moscow na sasa wanaishi kwa wasiwasi mkubwa.
Wasiwasi wetu iko mingi. Mwaka jana kulikuwa na corona, majani haikuwa inaenda huko. Sasa kama vita imetokea Ukraine, sijui kama ni mashamba tutauza hapa ama tutoroke ama tufukuze wafanyikazi wetu, sijui tunaenda wapi, hatujui tunaelekea wapi. Labda hiyo vita hata hii sijui wanazidi gani inaweza saidia hiyo vita ishe, ndio majani yetu ichukuliwe.
Na kwa sababu hakuna ndege kuelekea Urusi na Ukraine, majani haya ya Samuel hayana uhakika wa kupata soko.
Sio majani chai tu ambayo itaathirika. Kenya ni mojawapo ya wakuzaji wakubwa zaidi wa maua ulimwenguni. Mataifa ya Urusi na Ukraine wameibuka kama wanunuzi wakubwa wa maua kutoka mashamba kama haya, ambao kwa sasa wanahofu kuhusu hatma yao.
Mwaka jana Kenya ilikuwa chanzo cha tatu cha maua nchini Urusi, na sekta hiyo hiyo ilikuwa imeanza kupata nafuu kutokana na athari za janga la COVID-19. Mashirika ya kibiashara yanasema Kenya iko kwenye hatari ya kupoteza takriban dola milioni 100 kila mwaka kutokana na vikwazo vya Urusi.
The industry is being hit.
Sekta hii imeathirika na janga hili lililosababishwa na binadamu.
This man-made, unexpected disaster.
Asilimia 15 ya mazao yao ya maua nchini Kenya yalikuwa yakielekea katika eneo hilo la Uropa, kwa maana ya Urusi na Ukraine.
15% of the wholesale 15% of the wholesale production in Kenya goes to that part of Europe.
Na sio tu kwa wakulima wa Kenya, wakuzaji wa Colombia na Ecuador pia walikuwa wakisafirisha maua huko huko.
And it's not just Kenyan growers, Colombian growers and Ecuadorian growers also supply Ukraine and Russia.
Lakini tishio kubwa la mzozo huu kwa bara Afrika ni usalama wa chakula. Takriban asilimia 40 ya ngano kutoka Urusi na Ukraine husafirishwa hapa barani. Siku chache tu baada ya vita kuanza, bei ya ngano ulimwenguni iliongezeka kwa asilimia 70. Bei ya mahindi, soya na gharama ya mafuta ya alizeti pia imepanda juu sana. Wataalam wanasema ni mapema kutabiri athari kamili ya mzozo huu kwa uhakikisho wa chakula ulimwenguni, lakini wanakiri dalili za hatari bado zipo.
Vikwazo vilivyowekewa nchini Urusi vinaathiri mfumo wa kimataifa malipo, na hii inatatiza uuzaji na ununuzi wa bidhaa. Kwa hiyo, kwa maoni yangu, nadhani kwa mwaka huu wote wa 2022 bei ya bidhaa muhimu zitaendelea kupanda, na bila shaka ni mataifa yaliyoendelea na yale maskini barani Afrika, Mashariki ya Kati na baadhi na yale ya bara la Asia ambayo yataathirika kuliko yale yaliyostawi.
Huku vita hivi vikiingia wiki ya tatu sasa, tunaanza sasa kushuhudia athari zake kwa uchumi. Hakuna eneo la ulimwengu ambalo halitaathirika, na jinsi mzozo huu unavyoendelea ndivyo makali yake kwa uchumi yatazidi. Emmanuel Igunza, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikiliza kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia radio wa shirika Afrika Mashariki. Utasikia Amka na BBC saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, na Dira ya Dunia. Matangazo yetu ya radio ni saa 12 na nusu jioni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Kumbuka matangazo haya mbali na kusikia kupitia radio wa shirika, unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutakaporejea baada ya takriban dakika 2 tutakuwa na habari za michezo. Tutasikia jinsi gani mashabiki wa Chelsea walivyopewa onyo kuhusiana na Roman Abramovich. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo. Mashabiki wa The Blues Chelsea wametakiwa kuacha kuimba nyimbo za kumuunga mkono mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich, ambaye kama unavyofahamu mali zake zote zimepigwa tanji, ikiwemo klabu ya Chelsea na mamlaka za hapa Uingereza. Mashabiki jana usiku walikuwa wakiimba jina la bilionea huyo Roman Abramovich kwenye mechi dhidi ya Norwich City. Abramovich amewekewa vikwazo na serikali ya Uingereza kutokana na Urusi kuivamia Ukraine. Chelsea wameshinda mechi yao ya kwanza kabisa jana tangu mmiliki huyo kuwekewa vikwazo hivyo. Magoli ya Trevor Chalobah, Mason Mount na Kai Havertz yalipatia ushindi Chelsea dhidi ya Norwich ambayo kwa sasa inaburuza mkia kwenye ligi kuu ya England. Weekend hii kuna mechi kadhaa za ligi kuu ya England ambazo zitapigwa. Moja ya mechi ya kusisimua ni ya kesho wakati Manchester United watakapowakaribisha Tottenham Hotspur kwenye dimba la OT. Mashetani wekundu Manchester United, utakumbuka wiki iliyopita walipigwa mabao 4-1 na Manchester City katika mechi yao hiyo ya mwisho. Man United imekuwa ikisuasua huku pia kukiwa na taarifa za minunguniko ya chini chini ndani ya klabu. Kwa upande wa Spurs, wao vijana hawa wa Antonio Conte, utakumbuka waliwachapa Everton mabao 5 na kufufua matumaini ya kumaliza katika nafasi ya 4, na hasa baada pia ya kuichapa Leeds United mabao 4. Wameshinda mechi 2 mfululizo Spurs. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo, Liverpool wakiwa ugenini kucheza na Brighton, na ushindi kwao bila shaka yeyote utawasogeza karibu na Manchester City ambao mechi yao itachezwa Jumatatu dhidi ya Crystal Palace. Jumapili kuna mechi 6. Mechi itakayosisimua bila shaka itakuwa kati ya wawili hawa, Arsenal wanaokaribisha Leicester City hapa London kwenye dimba la Imarati. Kikosi cha Mikel Arteta kitataka kujizatiti kwenye nafasi ya 4, huku vijana wa Brendan Rodgers wakifika hapa London wakiwa na matumaini makubwa baada ya kushinda mechi yao ya Europa League dhidi ya Rennes. Mechi nyingine za Jumapili ni kama unavyoziona hapo. Chelsea watakuwa uwanjani kwa mara nyingine tena kukutana na Newcastle United. Kumbuka Newcastle imezinduka baada ya kupata mfululizo wa ushindi katika mechi kadhaa zilizopita. Naam, katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club ya Tanzania itakuwa uwanjani siku ya Jumapili kucheza na RS Berkane kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Morocco, Simba ilifungwa mabao 2-0 na kuondoa Simba kileleni ambayo ilikuwa imekaa ikiongoza kundi D. Simba wana pointi 4 sasa hivi sawa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Berkane ndio wanaongoza kundi hilo kwa pointi 6. USGN ya Niger inaburuza mkia kwenye kundi D kombe la shirikisho. Naam, timu moja ya wanawake ya mpira wa miguu bado haijafanikiwa kushinda mechi zake, lakini wachezaji wake hawa wanasema wamepata ushindi kwa kufanikiwa kuvuka vigingi na changamoto zikiwemo za ubaguzi na mapinduzi ya kucheza mpira. Wiki hii tumeadhimisha siku ya wanawake na Elizabeth Kazibure anaangazia safari ya timu hii ambayo awali ndoto zake zilionekana kama za alinacha.
Miaka michache iliyopita, malengo ya timu ya taifa ya wanawake ya Sudan yalionekana hayawezi kutimia, ikizingatiwa kuwepo kwa usimamizi mkali wa masuala ya kijamii chini ya utawala wa Kiislamu wenye msimamo mkali wa kiongozi aliyeng'olewa madarakani Omar al-Bashir. Lakini ndani ya miezi kadhaa baada ya kuondolewa madarakani mwaka 2019 kulikotokana na maandamano makubwa dhidi ya utawala wake, Sudan ilizindua mashindano yake ya kwanza ya soka ya wanawake. Na ilipofika mwaka 2021, timu ya taifa ya kwanza ya wanawake nchini Sudan ilizaliwa. Tangu wakati huo imeshiriki kombe la wanawake la nchi za Kiarabu mwaka 2021 ikicheza dhidi ya Misri, Tunisia na Lebanon, ingawa bado haijapata ushindi wowote, ikiwa ni pamoja na wakati wa michezo yake miwili ya hivi karibuni dhidi ya Sudan Kusini. Kwa mujibu wa kocha wao Salma Al-Majidi, anasema hii ilitarajiwa. Kuna baadhi ya mechi walishindwa vibaya, ikiwemo kuchabangwa mabao 6-0 na Sudan Kusini na kupoteza mchezo wa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya wapinzani hao kwa mara nyingine.
إعدادنا كان بسيط جدا جدا.
Maandalizi yetu hayakuwa mazuri kabisa. Tulifanya mazoezi wiki moja tu, kwa hivyo hatukuwa tayari kimichezo. Tunamshukuru Mungu, benchi letu la ufundi hawakutuacha, walitusaidia kutuweka sawa inavyowezekana katika kipindi kifupi tu, na tunashukuru mashabiki wetu kwa kutuunga mkono na kuwa pamoja nasi.
Majidi pia si mgeni kwenye changamoto ngumu. Alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kiarabu kufundisha timu ya soka ya wanaume, ikiwa ni pamoja na vilabu kadhaa vya ligi ya pili ya wanaume ya Sudan. Na anaamini mpira wa miguu kwa wanawake umeota mizizi. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili kupata sekeseke lote linalotokea Ukraine na Urusi. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Jina langu ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema, alamsiki.